Mtazamaji wa SAUT Digital ndani ya mipaka ya Tanzania, mara hii mjadala mpana ni juu ya kutambulishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, ambaye hivi karibuni aliangushwa katika nafasi ya kuwania kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa. Mchungaji Peter Msigwa anafahamika kwa misimamo yake mikali dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nini hasa ambacho kimemfanya kutimka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA? Ni miongoni mwa maswali muhimu tuliopata nafasi ya kumuuliza katika wasaa huu. Mimi naitwa Martin Nyoni, karibu tuwe sote kwa siku ya leo. Naam, Mchungaji Peter Msigwa, tumeona taarifa kupitia vyombo vya habari ndani ya mipaka ya Tanzania ukitambulishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na ukilakiwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanaokutazama kwa hivi sasa kupitia SAUT Digital watakuwa na shauku ama pashawala moyo kusikia kutoka kwako, nini hasa ambacho kimekusukuma kuondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo umepata nafasi ya kuishi na kuhudumu katika siasa zako katika kipindi cha takribani miongo miwili hivi sasa?
CHADEMA imepoteza misingi, haina uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu yale ambayo inasema CCM inafanya vibaya na CHADEMA inafanya hivyo hivyo. Sasa huwezi kusema unakosoa mwenzako wakati na wewe unafanya hayo, unakosa huo uhalali. Nadhani nimeyafafanua vizuri sana.
Mchungaji, kusema kwamba wamekosa cha kukosoa ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Nilikuwa na maana kwamba hatuwezi kukemea rushwa ndani ya CCM kama na sisi tunakuwa na rushwa, na hatuwezi kudai haki wakati si wenyewe haki ndani ya chama haipo, na hatuwezi kulaumu mifumo ya kiuchaguzi au kudai katiba wakati katiba yetu haifuatwi. Kwa hiyo yale ambayo CHADEMA tunapiga kelele yanafanyika ndani ya chama, kwa hiyo hatuna uhalali huo wa kuikosoa CCM.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kwako kupambana na mfumo huo ndani ya chama?
Imekuwa ni ngumu sana. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu ndani ya vikao kulalamikia, kutoa hoja, lakini kama vile watu hawataki kusikia. Sasa chama cha siasa sio baba na mama. Ukiona sio dini kwamba lazima, hata dini watu wanahama. Kwa hiyo it's just a political party.
Naam. Mchungaji, tunafahamu hapo nyuma wakati upo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kulikuwa kuna kampeni mbalimbali kwa masuala mazima kujivua gamba, na kama ambavyo umesema kimepoteza misingi kwa kadri ambavyo umeona ya kukosoa masuala mazima ya rushwa ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na umeamua kwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Pengine wanaokusikiza kwa hivi sasa kupitia Radio Sauti na SAUT Digital watakuwa na shauku ya kutaka kufahamu kutoka kwako misingi ya kupambana na rushwa ndani ya vyama vya siasa nchini Tanzania ni mfupa mgumu.
Sio jambo jepesi, lakini kwa CHADEMA ambayo haiko madarakani inapaswa ijipambanue na iwe mfano wa kuigwa ili wananchi waone kwamba ni chama mbadala. Sasa kile chama kinachotaka kuwatoa wengine kikisema wabaya, alafu na chenyewe kinafanya hivyo hivyo, ni kuwahadaa wananchi. Kwa hiyo ni jambo sio jepesi kama nilivyosema, ni mfupa mgumu, lakini sisi CHADEMA tulitakiwa tuwe mfano kuliko kusema tu alafu anaona maneno tofauti, mambo tofauti tunavyofanya.
Mchungaji, kuhama kwako wapo ambao wanakumithirisha na kuangushwa katika nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Nyasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kuna ukweli wowote kuna hili?
Kwenye watu wanaweza wakatafsiri vyovyote. Mimi sikuingia kwenye chama cha CHADEMA ili niwe kiongozi, lakini bado nina haki ya kudai haki yangu kama mwanachama, nina haki ya kutetea haki yangu. Kwa hiyo watu wanaweza katafsiri wanavyoweza, lakini wale wanaonifahamu wanajua nimekuwa mwanachama kindakindaki wa CHADEMA, nimejenga chama, nimefanya kazi kubwa sana ndani ya chama, lakini imefika mahali kwamba naona chama kimepoteza misingi, hakina sifa ya kukosoa Chama cha Mapinduzi.
Kama CHADEMA imepoteza misingi, ndio kusema CCM imeimarisha misingi yake, ndio maana wamekuvutia kuingia huko.
Sasa kama wewe ambaye hujaingia unataka unafanya sawa na yule ambaye yuko madarakani na wewe hauko kwenye mifumo. Sasa si bora nikae na hao kwenye mifumo tu tunawarekebisha wako ndani kuliko hao ambao wanataka kuingia na wanafanya hayo hayo ambayo walio kwenye mfumo wanafanya.
Kwa hiyo umekwenda kuwakumbatia kwa ukaribu zaidi, sivyo?
Nimeenda kutaka tusaidiane tuijenge nchi vizuri kwa pamoja.
Maeneo gani ambayo utaanza nayo kutolea ushauri na ukitaka yafanyiwe kazi kwa mapema zaidi?
Nikisema nitaanza nayo nitakuwa nakosea. Mimi sio msemaji wa chama kwa sasa hivi, ni mwanachama wa kawaida tu. Kwa hiyo huko naona unanipeleka mbali zaidi, kwa sababu itabidi nifuate sera na mifumo na chama kinasemaje, na mimi sio msemaji.
Lakini kabla kujiunga huko umepitia ilani na unafahamu kabisa tunaelekea katika pili.
Nitatekeleza yale ambayo nitaambiwa na chama kuyafanya, nitasimamia. Ni chama cha siasa, kina misingi yake, ni chama kikubwa, kina taratibu zake. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nitaenda kufanya kitu gani, kwa sababu mimi ni mwanachama tu. Nikipewa majukumu, Mheshimiwa Rais pale kasema kwamba kuna majukumu mengi tutakupa. Akinipa majukumu hayo nitafuata kwa mujibu wa maelekezo, miongozo na taratibu ambazo Mheshimiwa Rais au chama kitasema.
Wanairinga mjini wataraji kukuona ukipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nia nafasi ya ubunge uchaguzi wa mwaka 2025.
Kama chama kiniteua nitasimama hivyo.
Lakini wataraji kukuona kwenye kura za maoni ukiwatia nafasi hiyo.
Ndio.
Mchungaji, wanasema popote unapotoka lazima kutakuwa kuna jambo ambalo utalikumbuka na pengine kukuumiza zaidi. Tusikie kutoka kwako, nini hasa ambapo umeondoka CHADEMA utasema hiki kitabakia kuwa alama muhimu katika maisha yako ya siasa?
Nimekaa ndani ya CHADEMA karibu miaka 20. Imekuwa family, tumebondi na watu, nimekuwa na marafiki maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haukuwa uamuzi mwepesi kuachana na family ya CHADEMA. Lakini kuna wakati ukurasa huwa unafungwa, unaendelea mbele. Na hasa ukikaa mahali ukiona thamani yako watu wengine hawaithamini, hutaki kujivunjia heshima kwamba kama kuna wengine hawakuthamini na wapo wengine wanakuthamini, kwa nini usiende kwa watu wanaokuthamini au uweke mahali ambapo thamani yako inakuwa kubwa? Kwa hiyo kuna mambo nitakumbuka, nitamisi family, lakini mwisho wa siku maisha yanatakiwa yaendelee na kuiheshimu nafsi yangu, kwa sababu kwa kweli sio jambo jepesi kukaa kwenye family miaka 19 20, sio jambo jepesi. Kwa hiyo hayo mambo nitayamisi. Kuna mambo tumefanya pamoja, tumefanya mikutano pamoja, lakini ndio hivyo tena, mwisho wa siku nimeisikiza nafsi yangu na mimi.
Wakati ukiwa umeisikiliza nafsi yako, nini ujumbe muhimu kwako kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kupitia SAUT Digital na RadioSaut FM?
Ninachoweza kusema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameshindwa kuipeleka CHADEMA ngazi ya juu na hana jipya. Wananchi kuendelea kutumainia kwamba anaweza kaipeleka CHADEMA mbele ni kujipotezea muda tu. Kwa hiyo kama ni masuala ya mageuzi, kutegemea mwenyekiti wa CHADEMA ana mapya hana kwa sasa hivi. Kwa hiyo upinzani unatakiwa ujipange upya.
Kuna vyama vingine vya upinzani havikukuvutia kuweza kwenda huko?
Hapana, havikunivutia.
Mchungaji, nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi Radio Sauti hapa Mwanza.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa SAUT Digital, huyo ni Mchungaji Peter Msigwa, mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepokelewa mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan mnamo Juni 30 mwaka 2024. Ametoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akizihudumu siasa zake kwa takribani miongo miwili. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA amepata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini hadi mwaka 2020, huku pia akipata nafasi ya kuhudumu kama mwenyekiti wa chama hicho kwa kanda ya Nyasa. Endelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM, ukitutembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa YouTube, Instagram, Thread pamoja na ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X. Huko andika SAUT Digital. Mimi naitwa Martin Nyoni, kwa heri na endelea kuwa nasi wakati wote. Kuwa nasi.